Hali gani ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha The Sport Link hapa Jilunge Media, na leo tutakuwa na mchambuaji wa michezo atakwenda kutuelezea jinsi mechi ya marudiano kati ya Simba Football Club na Nyasa Big Bullet ilivyofanyika siku jana. Mimi naitwa Susan Mkamba, karibu usikose. Karibu studio sana.
Asante. Pia cha kwanza kabisa kwa majina naitwa Cosma Constantino kutoka Jirunge Media. Ni mimi leo mchambuzi na kuangazia michezo ambao huo mchezo ulifanyika jana kunako dimba la Mkapa, ambao ulikuwa ni mchezo wa marudiano ambao walikuwa wanacheza Simba Sports Club, alikuwa ni mwenyeji, alikuwa anamkaribisha Nyasa Big Bullet, na ambao Simba Sports Club ambaye alikuwa ni mwenyeji aliibuka na ushindi wa mabao 2.
Unaonaje mchezo wa jana ulivyokuwepo kati ya mwenyeji na huyo Nyasa Big Bullet?
Kwanza mchezo wa jana ulikuwa ni, naweza nikazungumzia, ulikuwa ni mchezo wenye pressure kubwa sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mchezo ulikuwa ni kila timu mbili zote zilikuwa zinapambana kupata matokeo. Mwisho wa siku aliyepambana zaidi akapata ushindi. Pia tunaona Simba alikuwa na advantage kubwa kwa sababu alikuwa nyumbani na ndio maana aliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Pia Nyasa walionyesha kiwango chao na ubunifu wao na mbinu walizotumia walizofundishwa na kocha wao. Pia nao walisakata, walijitahidi, walipambana. Mwisho wa siku Simba Sports Club wakawazidi maarifa, wakaibuka na ushindi wa mabao 2.
Lakini umesema hii mechi ni marudiano. So nadhani kwamba Nyasa haina ubora ule wa kucheza na Simba kwa sababu hata Simba walivyoenda nchini kwao waliwafunga pia.
Ndio.
Nakosea nikisema kwamba Nyasa haina vigezo vya kucheza na Simba?
Hapana, tukirudi upande wa michezo, kwanza ukishaona timu imeshafika klabu bingwa, hatuwezi tukasema kwamba ile timu haina kiwango cha kukutana na timu fulani. Ni mimi nadhani Nyasa kwa kiwango nilichoangalia kwa uchezaji wao na kikosi chao ni kikosi kizuri. Tukianza na Malawi, japokuwa pia napo walifungwa nyumbani, Simba aliondoka vile vile na mabao 2-0. Pia naweza nikasema kwamba Nyasa Big Bullet ni timu ambayo ni nzuri, ina ubora, kikosi kizuri. Hata ukiangalia upande wa viungo wao wako vizuri, wanakaba vizuri, wana defense. Lakini kuna mistake ndogo ndogo ambazo zilitokea, Simba katumia nafasi, then Simba kapata ushindi wa mabao 2.
Kwa hiyo nataka kusema maajabu ya mzungu huyu, nani anaitwa? Mnamuita nani huyu?
Dejan.
Dejan. Dejan amefanya vitu gani jana kwenye uwanja?
Nadhani mzungu ni mchezaji mzuri kwa mtazamo ninavyomuona mimi. Pia ukiangalia hata mechi ya jana, mzungu aliingizwa dakika ambazo zilikuwa si rafiki kwake, alionyesha uwezo wake. Ndio, alikosa kama bao moja hivi ambapo alionyesha kwamba angeingizwa mwanzoni.
Mwanzoni. Yes.
Yes, tunaweza kusema kocha toka ya mzungu amefika hapa, ukiachana na kocha huyu mpya wa sasa wa Simba, kocha aliyepita pia alikuwa hakuwahi kumweka mzungu kikosi cha kwanza. Hata ukiangalia kwenye ligi kuu. Mzungu
Inamaanisha kwamba hamuamini, haaminiki au
no, hapana. Yule nadhani kwa kocha yeye kwa uangalizi wake amemuweka kwa sababu ya kukamilisha matokeo.
Okay.
Ndio maana anamuweka bench, anatokea bench. Yule dakika zake unaweza ukasema kwamba ili alete matokeo unamuingiza kuanzia dakika kama ya 60.
Okay.
Lakini kilichofanyika jana alicheza kama dakika takriban kama 10.
Oh. Zilizobakia
Hata 10 inaweza kuwa nyingi, lakini alionyesha uwezo wake binafsi. Lakini kama wangemuingiza mwanzoni au dakika 60, ilipofika dakika 60, 30 acheze, mzungu alikuwa na goli lake.
mwanzoni. Okay. Unaweza ukatuambia ni kina nani ambao wameleta ushindi kwa haya mabao mawili?
Kwa mechi ya jana aliyoleta ushindi alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni Moses Phiri.
Okay.
Ya, na Moses Phiri ni mchezaji mzuri sana ambaye kocha akimwamini na kumtumia ataleta mafanikio makubwa sana kwenye klabu ya Simba.
Okay.
Ukiachana na klabu bingwa tu, hata kwenye ligi kuu. Inawezekana akaweza hata kufunga mabao mengi, anaweza akawa akachukua kiatu cha mfungaji wa mabao mengi.
Okay. Asante sana. Kwa hiyo kwa kukamilisha mjadala wetu wa leo, maana watazamaji wanatutazama wa Sport Link, una neno gani kwa watazamaji au wa mashabiki wa mpira wa miguu? Kwa sababu najua kuna watu wanashabikia Nyasa japo wako Tanzania.
Unawapa rai gani? Waendelee kuvumilia matokeo au wahame timu?
Okay, naweza nikasema kwamba ndio, kwenye michezo yetu ya Kitanzania kuna upinzani sana kama tunavyoona. Ukija kwenye upande wa Yanga na Simba. Simba anapokuwa anacheza na mpira na mpinzani lazima Yanga awe upande wa pili. Na Yanga akiwa anacheza na mpinzani lazima Simba awe upande wa pili.
Kwa hiyo unataka kusema Yanga walikuwa wanamshabikia Nyasa kwa sababu Simba ndo alikuwa anapigwa, si ndio?
Ni hivyo, ingetokea Nyasa Big Bullet ingepata matokeo, Yanga wangefurahi.
Asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu cha The Sport Link. Hapa tulipofika ni mwisho. Tukutane siku nyingine wakati na muda kama wa leo. Nipende kukukumbusha tu kusubscribe, kucomment na kulike akaunti yetu ya YouTube, yani Jilunge Media, na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, inazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @JilungeMedia pia, ili uweze kupata habari mbalimbali. Thank you so much. Tukutane kipindi kijacho.